Banda langu, nyumba ya chini ya kupanga, sawa? Alafu nikwambie kitu, wewe mtu mjinga, nitakusumbua sana kichwa. Sawa? Yaani mimi nitakusumbua sana. Sawa? Sie tu unakaa kwenye kadamnasi ya watu unawaelezea tu, nimesafiri na familia yangu, nimeenda Dubai, sijui nini nini, wewe ulikuwa mwizi, sijui ulikuwa nini. Sawa, sikatai. Hakuna kwenye changamoto yoyote kwenye maisha kwenye binadamu, lazima zipitiwe changamoto. Sawa? Hiyo ni mifano ya maisha. Hata yule aliyokupeleka Dubai huwezi jua, kwa sababu kwa kupeleka siku moja tu. Yaani hata mimi niliondoka na shirika la ndege ya Tanzania, nimekaa siku 5, nimepelekwa kwenye utalii, nimelala sehemu nzuri, sawa? Wewe uliopelekwa siku moja kwenda kufuta vyoo vya Emirates, sawa? Yule aliyokupeleka siku moja Dubai kwenda kufuta vyoo vya Emirates, hata naye alikuwa kama sisi mpaka kaja kujipata, sawa? Na ndio maana akakusafirisha siku moja, sawa? Alafu usipende kuambia watu eti niko na familia yangu. Wewe familia unaijua eh? Mtu anaomiliki familia unamjua eh? Eleweshe tu jamii ielewe, sawa? Sio unakuwa unakaa kwenye kadamnasi ya watu kwenye media eti mimi nimepelekwa na familia yangu. Familia unaijua wewe? Familia unaijua wewe? Acha bwana mdogo wangu. Mbona unaumia sana, unatumia nguvu nyingi kushindana na Dotto Magari asiyojua hata kuandika jina lake. Eh? Yaani wewe sawa mdogo wangu, hebu acha kutumia nguvu nyingi kuhusu mimi, utaumiza kichwa. Sawa? Eti nina familia yangu nimepelekwa Dubai, umeenda kukaa siku moja. Eh? Na hujaonyesha uzalendo kwenye Tanzania, umepanda Emirates na umesumbuliwa. Mtu mpaka aende chooni arudi ndio ukae. Angalia ulivyodhalilika. Bado unanifuatilia tu kurudi, moyo unakwenda mbio. Acha bwana. Sisi ndio wenye familia, watoto wa mjini wa Zalamu. Tuna watoto 7, watoto 8, na wote tunaishi nao, na wote vidume. Sawa? Hii ndio familia sasa. Nitakuonyesha uione familia yangu na utaiona sasa hivi. Hii ndio familia sasa. Watoto 8 wote vidume. Time yote mimi nikikaa roho juu naletewa kesi. Sawa? Wewe una familia, mtu mjinga kabisa, una knowledge yoyote. Kila ukikaa unaumiza kichwa. Oh, alikuwa mwizi, alikuwa kibaka, sijui nini. Sawa, yote ficha ya maisha hiyo ni changamoto tu. Ndio maana narudia tena, hata yule aliyokupeleka Dubai siku moja, huwezi jua kakupeleka siku moja hela yake alipataje. Sawa? Get out, una akili wewe. Sisi ndio watoto wa mjini 10 years, 10 years veterani. Sawa, utaumia sana kichwa. Tu mjinga wewe. Eti ndio una masters. Kila ukikaa, ukiingia kwenye makampuni ya watu lazima unitaje mimi ndio kampuni iende mjini. Yaani bila kunitaja mimi wewe hujaamka hujaishi. Acha bwana. Hata mimi nilopanda shirika la ndege ya Tanzania nimeenda vizuri, nimekaa VIP, nimekunywa kahawa, nimekunywa maji ya moto, nimekula mjusi, nimekula sungura. Wewe live unaonyeshwa kwenye Emirates unahangaika na blanketi lako na mna bichwa baya kama bundi. Umerudi juzi leo inakwenda mbio. Umeharaka haraka tu uamke umtaje Dotto Magari. Bro, mbona nakuumiza sana kichwa mimi, hata jina langu sijui kusaini. Kweli? Nakuumizeni sana vichwa na ule mjinga mwenzio mwenye vichwa kama tairi la gari. Bado hamjasema, sema tu. Bado hajakusikia. Sawa. Oh, alikuwa mwizi, alikuwa nini? Ni changamoto za maisha. Si unaona sasa hivi tunavyoishi. Kwa tulikuwa tunajitafuta. Haya, mimi nilikuwa unasema nachukua vya watu. Wewe ulikuwa unashughulika na nini? Ulikuwa unashughulika na nini ujana wako? Ulikuwa unashughulika na nini? Mimi sawa, ujana wangu nilikuwa natoa panga, tulia. Acha hiyo. Chako nasema changu, lakini unaniona Mungu alivyonijalia, kanipokea. Nilikuwa sipokeleki. Yaani wewe ukiongea kama unarudia, wenzao wanakuona mjinga, mtu. Yaani mtu mjinga. Yaani bado una ujinga ujinga. Na wewe si Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kuhangaika na wewe. Sawa, wewe si Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kuhangaika na wewe. Sawa. Yaani wewe unarudia. Yaani ukiongea wenzao wanaonijua na Dotto Magari si bora aendelee kuishi na maisha yake haya. Alikotokea si ya kusimulia. Hicho unaona ndio gani kila siku ndio unaona contact. Alikuwa mwizi. Sawa, mbabe. Si nilikuwa jabali natafuta. Sasa hivi nimetulia kwenye maisha yangu ya kawaida. Sio unaniona? Mimi ndio mjanja. Shamba wewe. Yaani wewe utaumiza sana kichwa na wajinga wenzio. Ulali kila ukiamka Dotto Magari kwa kichwani mwako. Sijui chochote mimi, hata benki sina hela. Maisha yangu lakini bado ulali. Na suti zako za vitambaa za kuwasha. Mjinga. Angalia sasa gari mnaopanda. Yaani ili ungekuwa nalo wewe naona hata ungekaa na bukta juu ya bonnet hapo. Ungeongopea watu. B8 B9 milioni 400 tu. Na nikipunguza 350 nauza hii. Sawa. Hii gari ipo kwenye sekta zote, kwenye uchaguzi, kwenye nini, kwenye kutembelea kifahari, kwenye polini, hii hapa. Na sitetereki wala nini, kila nikiamka unaniona maisha yangu.
Yaani wewe ungekuwa wewe ushaiposti hata mara 100, ungekuwa umempakiza dada yako kuachia ziwa na pembeni mtoto wa shemeji yako. Mngekuwa mnaongopea watu. Kuwa na knowledge. Ungekuwa na masters ungewalamba watu miguu viatu. Mtu mna familia. Hivyo ile familia kitu atasema eh. Dunia wewe. Kichwa lako kubwa. Hivi mmetokeaga wapi nyewe mnavamia jiji? Sisi ndio wenye jiji letu. Sawa, sisi ndio wenye jiji letu hii. Tanzania watu ndio sisi hapa Wazalamu OG. Shamba wewe. Wewe inakuuma na kuumiza sana kichwa eh. Bado hujasema. Wewe ongea tu kila siku. Sasa unazidi kunipa umaarufu. Kwa sababu ukisema Dotto alikuwa anachukua vya watu, watu washangai. Ndio maisha ya watoto wa mjini wote walikotokea. Sawa mdogo wangu. Bado ni mdogo kwangu. Angalia gari ninalopanda sasa hivi, naamka kwenye banda langu la chini. Sina ujivuni wote, nimepanga. Na maisha mazuri na matangazo yangu naoniambia 500,000. Naishi vizuri, napendeza. Nafuga nywele tu kila siku. Mganga wangu kaniambia sasa unataka nini tena? Uniwezi mshamba we mojako. Bichwa kama tairi la gari, bichwa kama bundi. Unahangaika sana. Ndogo wangu vipi? Tumia njia nyingine mbadala ya kumtoa Dotto kwenye reli. Uwezi maisha. Hata uzikili uchi. Mimi ndo nazidi kwenda mbele, nazidi kusonga mbele. Na kesho kutwa naenda Canada. Kesho kutwa naenda Canada. Afu angalia sasa mimi naendaje? Kistaili gani? Shamba. Tiketi yako kupewa kwenda kufuta vyoo vya Emirates hiyo umekaa siku moja. Yaani hata mimi nilopelekwa na shirika la ndege ya Tanzania nimekaa siku 6. Nimeenjoy, nimepelekwa utalii. Shamba. Angalia hivyo kuvaa hijabu, huyo mvaa hijabu huyo. Nadhani ushaelewa. Mdogo wangu nifungulie geti niondoke bwana. Mimi sina maisha yangu haya. Asubuhi nimekula viazi vyangu vya 600, nimeondoka na uji wangu nyumbani kwangu huyo. Get out. Nenda kupambana. Unajua mtafutaji achoki.